Swakelwa manga anya wetoe tangani awetoe lolenge ho mtambala itombwe.
Na kukaribisha kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Didas TV. Kama unavyotizama hapa mbele ya kamera niite Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Na hapa tupo Nundu, tumetoka Baraka tuje tutembelee Nundu na tuje tuoneshe yale ambayo utakwenda kupewa kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia historia fupi ya hospital kuu ya Nundu. Utakwenda kujua pia mafanikio yake yamekuwaje toka ilipoundwa na mpaka sasa, na pia utakwenda kugundua changamoto ni zipi ambazo walikuwa nazo na ambazo zimepunguzwa na changamoto ambazo wanaendelea kuwa nazo mpaka sasa. Utakwenda kugundua pia vifaa ambavyo hospital kuu ya Nundu inaendelea kutumikisha mpaka sasa kwa ajili ya kuweza kusaidia watu ambao wana tatizo na magonjwa, na pia utakwenda kujua usalama wake unakuwa upo namna gani hospital hii ya Nundu, na mambo mengi utakwenda kujua pia magonjwa fulani ambao yanakwenda kuwasumbua watu ambao wapo ndani ya hospital ya Nundu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuweza kukuambia kwenye utangulizo wangu. Kwa hiyo nikwambie tu karibia nasi ndani unaweza kutufuatilia vilivyo ili uweze kuelewa mengi zaidi. Na baada ya hapo utakapomaliza kipindi kwa siku ya leo au utakapomaliza kutufuatilia, usikose kulike, kusubscribe na kushare video zetu. Kwa hiyo niendelee tu kukupatia mafanikio mema na afya njema kwako. Asante na karibu ndani ya kipindi. Mama Chobalio.
Yeah.
Unitambulisha lobe china?
Yani china Vumilia echi.
Ndio, eno ele Didas TV, tole TV omboka twachunyetela bano balwachi tomanye bila bimumu uba mno mwene hospitali ya Nundu. Sasa tushimushimi manya bila bimwaendelea mno mwene hospitali. Na unatubwela ule ano depuis wakati beni? Na wasakela ole?
Nasakela Bala.
Wasakela Bala mpaka Nundu.
Mpaka Nundu.
Ndio, ule ano depuis wakati beni?
Natwele nzukulu abele. Ushile nayinga bino.
Ushina ingano. Tatizo ya ochano ile?
Mwana.
Mwana. Amulola bolwachi beni?
Mwana osa abila vimba vimba makulu, vilonda. Twachitana ko ono oke maziwa, balata ole maziwa.
Namna bilwa mona matunzo ano male namna beni?
Matunzo ano bamweba maziwa, bamotola.
Ndio. Utofauti beni ole wakati bimwachule na mwana na bino, ashile bile?
Omo bino.
Afadhali bino.
Afadhali.
Tofauti ya siku cha nyuma. Mwana lake chini beni?
Sarafina.
Nawe Sarafina. Changamoto beni au matatizo beni mwalopata wakati omochwa ono? Ngela, aiza ano hospitali?
Ngela, ngela salupata matatizo ano.
Ndio. Na wakati ole walola ano ole matatizo beni ama mange mawalopata?
Nano nalola sawa, salupata hata imo. Mangu ila no sila wakanya ine no.
Ndio.
Ila wakanya na ano, silupata hata imo ile.
Banganga bamuuma mwana byangene?
Banganga bamuuma mwana byangene.
Ndio.
Basola maziwa byangene. Mangu ile no sila sumbua ine no.
Misaada beni ulopata depuis ule ano?
Ano silupata msaada hata iyo.
Ndio. So, unaba na ujumbe beni ole serikali ange batu bale inje ya bise bamotolola etwebuka? Unaba na ujumbe beni ama unaba bwela?
Ndio na mwana ujumbe beni, ndio na mwana msaada no.
Asante mama, twakanya obe muda uyeza itenda neto kidogo. Ndio, twakanya manga. Asante mtazamaji wa Didas TV, tupo ndani ya chumba cha wale watoto ambao wanaumwa, ima pédiatrie wanasema hivyo kwa lugha ya Kifaransa. Na ukiangalia hapa kuna watoto ambao wanazofika kwa magonjwa fulani, na pia tuko na mama hapa atakwenda kutueleza amefika na mtoto huyu hapa tangu siku gani na mpaka sasa matunzo yanaendeleaje. Mama, jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha? Ungeweza kujitambulisha jina lako?
Mie ndo Dafatu Kiza Simire.
Kiza Simire.
Ndiyo.
Asante sana. Hapa tuko kwenye hospitali ya Nundu na tumekuona uko na mtoto, nini kinamsumbua?
Yeye kile kinamsumbua ni ugonjwa ya kuhara na kutapika.
Anatapika na kuhara.
Ehe.
Mpo hapa tangu siku gani?
Tulifikaga hapa ilikuwa siku ya tatu na 21 ya usiku.
Na labda ni changamoto gani au matatizo gani ambayo uliyapata kabla kuja hapa?
Mtoto alikuwa anaregea sana tu, kuregea, mwili moto, kutapika, ndio tukajisi tukie hospitali tukie pata matibabu.
Ndio. Na tangu mlipofika na hivi mnaona hali ya mtoto inaendelea kuwaje?
Omwe kidogo kabisa, pari ya siku yenye tulifikaga pale kwa mbaya sana na hivyo omwe kabisa.
Na unavyoishi na waganga wa hapa unawaonaje kwa matibabu ya mtoto?
Wanatunza bien.
Wanakuwa wakihudumia kama inavyohitajika tu. Asante sana. Na labda ungekuwa na neno gani la kusema au la kuomba serikali au watu wa misaada mbalimbali kuhusiana na magonjwa ya mtoto?
Ni kutusaidia tu saa pesa tuwe tunakulisha tu watoto bien.
Na labda umeshapata msaada wowote kutoka kwa watu wa nje au je?
Siyapata.
Haujapata msaada hata mmoja?
Hata mmoja.
Asante. Ujumbe wako ni upi kwa serikali ya Kongo au na watu wa kibinafsi?
Ujumbe wa saa swate gani?
Unaweza kuwa na message gani juu yao, basi juu ya sante ya mtoto?
Sante ya mtoto, si nilikwambia kama ni kutusaidia tu ile msaada, mtoto ako nafaa napata vyakula vya bien, pesa kutusaidia kwa tunamwemelea mzuri, kwa naishi bien, kula bien.
Na tangu ulivyofika hapa ni kitu gani ambacho kingekufurahisha kukiona kwenye hii hospitali na ukakikuta hakipo?
Hapa tulikutana kila kitu chote kiko sawa, maziwa iko, serumu zipo.
Ndio. Asante mama, tunakushukuru kwa muda wako. Mama jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha?
Mimi kwa jina naitwa Ange Mnyeko.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Uko mkaaji wa Abala.
Abala. Toka Abala mpaka hapa hivi una siku ngapi?
Toka Abala kufika hapa niko na Jumaa mbili. Wala mkiswahili tuseme wiki mbili.
Ndio. Hapa ni kwenye hospitali ya Nundu, ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo ya kedre, kama walitaka kedre kama nini mkifaransa sijui.
Yeah.
Lakini nikafika hapa kweli wakanifanyia msaada. Kwa leo nakuwa mzuri sana.
Ndio.
Kwa hivyo nafurahi, yule mganga walinikaribisha, akanipeleka kwa mzuri na mpaka leo niko sawa.
Kabla hujafika hapa ni changamoto gani ambazo umepata njiani?
Njiani tulipata mchangamoto wa mabarele ya mingi, na kule kwetu vita vinadumu sana. Tuko watu wengi wanatoka mvita, hatuna msaada yoyote ile.
Ndio.
Kufika mjia mabariere ziko za mingi, kupita hapa mimi sina ile franga. Nikajililia na kwa kweli kulikuwa wamama wa mganga walilokota mjia juu ya kukosewa, wakanifikisha hapa. Na vile nikafurahi sana.
Asante sana. Ni msaada gani ambao ushapata tangu huko hapa?
Mimi napata msaada ya madawa.
Tofauti ya madawa hapa hospitalini, labda watu wa serikali au watu wengine tu wenye mioyo ya kiutu wameshaweza kusaidia au kukutembelea?
Hapana.
Labda kitu gani ungeomba kwa serikali au kwa watu wa mioyo mema?
Nikipata msaada wanirudishe Abala, juu hapa na Abala ni mbali sana. Na tena kwa chakula, ngambo ya chakula sina ndugu hapa. Kuna kula kushida. Shida sana hapa, sina ndugu. Hapa sina chochote. Niko hivi gisi niko hapa. Naweza naomba wanisaidie msaada, wanirudishe kula Abala, wala wanisaidie msaada wa chakula.
Na labda ni vyakula gani ambavyo unatumia zaidi?
Mimi natumia vyote tu, chakula yote. Vyote tu vipata mimi naweza ikula.
Asante mama, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante na mimi.
Mama jambo.
Jambo.
Unaitwa nani kwa majina?
Christina Maliasha.
Asante sana. Huko kwenye hospitali ya Nundu hapa, labda ulikuwa na tatizo gani? Kuna kitu kimekusumbua kwenye mkoromeo? Umetokea wapi? Sanza. Na umeshakuwa na siku ngapi hapa Sanza?
Mbili.
Juma mbili toka utokee Sanza kuja hapa Nundu. Matibabu ya hapa unayonaje? Umeshapata msaada wowote toka Sanza au hapa?
Niko nakula.
Una
Niko nakula chakula.
Ndio msaada ambao unapata. Changamoto gani au matatizo gani ambayo unakumbana nayo hapa hospitalini? Hakuna hata tatizo hata moja.
Kulingana na matunzo anaendaje? Asante sana kwa watu ambao wanaendelea kututizama kwenye Didas TV. Una ujumbe gani au unaweza kuwaambia nini?
Mie kama anataka na msaada zaidi.
Asante.
Sina furaha.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako mama. Umesema unaitwa Christine Maliasha. Asante sana kwa muda wako. Mzee jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Mie naitwa Zakayo Mlimo.
Asante sana mzee Zakayo, tunakuona upo kwenye hospitali ya Nundu. Nini kinakusumbua?
Magonjwa.
Magonjwa gani labda?
Niletwa hapa na magonjwa ya Protestant.
Prostate. Asante. Huko hapa tangu siku gani?
Nishamaliza karibu sawa juma tatu hapa.
Jumatatu. Changamoto zipi au matatizo gani ambayo unaendelea kuyapata hapa?
Eh?
Changamoto gani au matatizo gani ambayo umeshawahi kuyapata?
Sikuelewa pale.
Matatizo yenye ushapata nayo ugonjwa.
Ya ugonjwa. Nasikia kama niko afadhali kidogo kwa siku. Ndio nimeshapita kupewa siku.
Na waganga mnaleaje hapa? Wanakulea namna gani?
Wa?
Waganga wanakulea namna gani kufuatana na magonjwa yako?
Walea mzuri.
Msaada gani ambao umeshapata kwa watu wa nje au serikali?
Msaada hakuna.
Hakuna.